Eleze hivi vitu kibiashara, kiuchumi. Yaani tufanye mambo yetu lakini kibiashara. Maana yake ni kwamba kama tunahitaji kulima, tulime tuwe serious kwamba wana sasa tunalima. Na tukilima maana yake nini sasa? Sisi ni chuo cha kilimo, lazima tuwe na mashamba. Na yale mashamba sisi tunatumia kama mashamba darasa, lakini hayo hayo tukivuna mazao sisi tunauza mazao. Kwa hiyo nataka malengo yenu, don't think about 10 sijui ekari 10, ekari 20. Tuchukue eneo lote kama maeneo yote yanayotufaa kwa ajili ya kilimo. Sisi ndo tulenge kwamba lengo la chuo ni kulima maeneo yote. Tunachofanya ni kuangalia zao gani linakubali katika eneo hili, kwa sababu mimi na watali wanaangalia mambo ya soil analysis. Kama mtahitaji wataalamu wa kuja kupima udongo, nitawaita watu waje wachukue samples hapa. Sasa sisi kwa sababu tunataka kufanya mapinduzi katika kilimo na tuonyeshe mfano kwamba sisi ni vyuo vya ufundi na vya kilimo, tunatakiwa sasa lazima tufanye soil analysis. Tuweze kuangalia mazao gani yanafaa katika udongo wetu. Na ninyi watu wa Kasulu bana, mna sifa moja. Udongo wenu ni mzuri, karibu mazao yote yanafaa. Tukishapima afya ya udongo, maana yake ni nini sasa? Itatuma nafasi nzuri sisi ya kuweza kujua kuna mazao mengine huku mnaweza mkaona sasa kumbe unaweza tukalima maparachichi huku yakastawi vizuri, tukapanda hata mkonge hatuzuiwi, mikorosho, tukajikuta kumbe sasa sisi tunakuwa sasa na mashamba darasa. Watu wanatoka halmashauri huko wanakuja kujifunza kwetu hapa kilimo cha mkonge, kilimo cha parachichi, kilimo cha korosho, kilimo cha pamba. Kwa hiyo nakuachia bana changamoto, we mkuu wa chuo. Ninachotaka ni kweli jitihada mnafanya, nimeona huko mahindi yanalimwa na nimeambiwa kuna shamba la alizeti. Hilo mimi kwangu bado haitoshi. Ninachotaka ni namna gani niangalie namna nzuri ya kuwawezesha. Nataka niangalie namna nzuri, tutawasiliana na Dr. Mafuru. Nataka niwawezeshe ninyi mwe chuo cha mfano. Yaani wakati mwingine sasa tunachukua matu wengine tunawaleta hapa waje wajifunze kutoka kwenu. Nadhani hili linawezekana. Na hii nimevutiwa kwa sababu yani mmeniimpress, mmenifanya nivutiwe kwa jinsi namna gani naweza nikawasaidia ninyi. Kwa hiyo tulifanye, tunataka sasa kilimo biashara. Tukilima mahindi malindi ya kutosha. Kwa hiyo inawezekana. Yaani tukafika sehemu tukasema tunajilisha. Sio kwamba wewe uchukue chakula huko alafu wape watoto bure unabakiji. Unalima mahindi yako, unaniuzia, mimi nakupa hizo hela. Si ndio? Chakula wanakula. Sinafanya biashara. Maka tusifanye kama magereza. Mimi ya kwangu hizo magereza. Mimi nataka tujiendeshe kibiashara. Yaani unakuwa na uhakika wa soko.